Huyu ndio Chama.
Ndio. Performance ya timu yenu kiujumla katika mchezo wa leo, katika mchezo wa ligi ya mabingwa umeonekana kwa tofauti sana.
Sisi tuna Benchika. Timu kila muda unavyozidi kwenda, sawa, wachezaji wanazidi kufanya nini? Kubadilika, na bado robo finali atakuja kupigwa mtu 9 hapo. Yule ndo Benchika. Benchika sio mwalimu wa kawaida. Benchika ana shirikisho mbili. Kachukua moja na Raja Casablanca, akakutana na National Al Ahly kwenye Super Cup akampiga National 2-1. Akaja tena na Usma, kachukua tena kaja kumpiga Yanga 2-1. Anakwenda tena Super Cup anakutana na National Al Ahly. Anaenda kumpiga goli 1-0. Kwa hiyo ana Super Cup mbili, alafu ana shirikisho mbili, alafu ndio kocha mkubwa kwa sasa barani Afrika ngazi ya vilabu, kwa sababu katika yale mashindano alikutana na walimu watatu, walimu wawili, mwalimu mmoja wa Senegali, mmoja wa Morocco. Benchika peke yake katika vilabu barani Afrika, yeye ndo alikuwa mwalimu pekee alobaki anayefundisha vilabu Tanzania, Afrika. Kwa hiyo sisi tuna kocha bora. Yaani hilo alitambua, sisi tuna kocha bora. Yaani waongee waongeavyo. Hao wachambuzi wa mchongo waendelee kusema Simba mbovu. Simba mbovu leo katoa mtu 6. Hakuna timu yoyote iliyoshinda goli 6 msimu huu. 6-0.